Ni ukweli usiopingika kabisa kwamba kale kawimbo ni kawimbo kazuri. Yaani sijawahi kuona wimbo mzuri kwa muda mrefu, wimbo ambao mtunzi ametunga kwa ajili ya kumsifia rais wa nchi kama kawimbo hako. Yaani umeimba vizuri. Kwanza sauti zimekaa vizuri. Ulivyokuwa unaimba sauti ile na wanaokuitikia ile sauti. Music yenyewe, yani ule upigaji wa music imetulia. Alafu sio hivyo tu. Sio hivyo tu, ulivyokuwa ukicheza, yani umecheza kwa utulivu sana. Na nikasikia raha kuona zile picha zile. Sasa unaweka zile picha, unazungumza mambo ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amefanya kwa miaka michache katika nchi yetu. Hakuna ubishi pale. Umempeleka watu, umetupeleka, tumeona yale manini, tumeona yale manini yale ma flyover, tumeona sijui mabombadia, tumeona sijui tumeona madhahabu. Umekwenda umetuonyesha airport, Terminal 3, yani jinsi ilivyotengenezwa. Yani wewe umekwenda vizuri sana, umezungumza mambo mazuri mno. Kwa muda mchache umezungumza vitu ambavyo hakuna mtu anaweza kabisha. Na sio hivyo tu. Baadaye umetuletea picha, tukamwona Mama Samia pale, tumeona Mama Magufuli mwenyewe, Mama Janet Magufuli, anacheza pale. Tumemuona Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri wetu mkuu, wanashikana mkono na Mheshimiwa Rais wakiwa kwenye ndege mle kwenye bombardier lile. Yaani kila kitu kimeenda safi, yani tiki kubwa. Unasikia? Na mimi nataka nikwambie, ukipewa tiki na mzee Fumbua Macho, hiyo tiki ni ya ukweli. Yaani mpaka hapo umetupigia safi, kila kitu safi. Lakini shida inakuja sasa, umetuharibia muziki, umetuharibia. Yaani baada ya kuzungumza mambo mazuri, umegusa, umetaja majina ya waheshimiwa wakubwa katika nchi, umewazungumza waheshimiwa wakubwa katika nchi, jinsi walivyoshikamana kwa ajili ya kufanya kazi chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alafu katikati unakuja kutuambia asiyependa abane choo. Una akili sawa wewe? Yaani katika maneno yote ambayo ungeweza ukayatumia, ukaona hilo ndio la muhimu sana kuliweka pale, kwamba asiyependa, asiyopenda, sio asiyependa abane choo. Maana yake nini? Kwa nini baada ya kutuonyesha mabombadia, umetuonyesha maflyover, umetuonyesha sijui manini yale, madahabu, maairport na kila kitu, kwa nini usiseme kwamba asiyependa ajifikirie? Maana sasa unataka watu wajifikirie, kwa sababu message yako ni kwamba watu wamkubali Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ndicho ambacho watu wanataka. Na kawimbo kale kamekwenda vizuri kale kawimbo. Lakini badala ya kuwavuta watu wako sasa waje sasa watafakari sasa wamkubali. Alafu nikafurahia pale ulipozungumza ukasema mwaka 2000 na ngapi na 20 ya kwamba kura yako chukua. Safi kabisa pale. Lakini unakuja unachafulia wimbo unasema asiyependa abane choo. Yaani katika akili yako na wale wote ambao walikuwa wanakusikiliza kabla hujatoa hiyo rekodi na kila kitu. Yaani waliona hiyo ako kamstari lazima ukaweke. Yaani kila ambacho umefanya ambacho pengine uwezo ukakielewa ni sawa sawa na kwamba umechukua libakuli likubwa, sijui tuite libakuli, sijui tuliiteje, yaani likubwa, lichombo likubwa. Unasikia bwana? Ukaenda kule Tabora ukachukua maembe dodo. Unasikia? Ukaja ukatukatia humo ndani. Ukakimbia sijui uko wapi kule Bukoba, sijui kule Mbeya, ukaenda ukachukua zile ndizi za kuiva zile, ukaja ukakata kata ukatuwekea mle ndani. Ukaenda sijui Morogoro, sijui ukaenda wapi kule, ukaja na matikiti maji yale, ma watermelon yale, ukakata kata ukaweka mle ndani. Unasikia bwana? Yaani umeweka matunda ya kila aina kwenye hilo bakuli kubwa kubwa kabisa. Yaani sasa tunasubiri kula. Lakini kabla hatujala sasa, umekimbia umeenda kwenye wapi sijui kule, umekwenda kuchukua mtondo, yani mchanganyiko wa mkojo na kinyesi. Alafu umekuja umedondoshea juu ya hayo matunda. Alafu natuambia tule sasa. Tutakula sisi? Wenye akili kama sisi tutakula? Wimbo mzuri, kila kitu umepeleka safi, editing ya picha safi, melody safi, music safi. Unashindwa kumalizia. Katikati unaingiza vitu vya kijinga. Sasa unataka tuseme kwa mfano kama hivi nimekutana na balozi pengine wa Ujerumani nchini Tanzania au wa nchi gani nchini Tanzania. Akanambia nimesikia kuna kawimbo kazuri kametoka kanamsifia na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo ameyafanya. Hebu naomba nitafsirie mstari kwa mstari.
Nikifika kwenye hiyo laini kwamba kwenye hiyo kamstari kako hako sasa kwamba asiyependa abane choo, namtafsiriaje huyo balozi? Nakuuliza swali. Inabidi kufika wakati ambapo mwe mnawaza kimataifa. Shida mnawaza kimanzese manzese, kiubongo bongo, si kiwapi wapi. Inabidi ufikirie kuwaza kimataifa. Usiwaze kijiji, kijiji tu. You need to think global, not only local. No, you think global. Wimbo mzuri unauchafua kwa vitu vya kijinga. Kwa nini pale usiweke kakitu kazuri pale? Tatizo ni kwa sababu katika akili yako, moyo wako umejaa matukano, umejaa matusi, ndicho ambacho kimejaa. Yaani hata na hapo umejitahidi kujizuia. Tunakujua, yani umejitahidi hapo kujizuia. Eti wasiopenda wabane choo. Yaani sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba yaani mheshimiwa mama Samia, wakati unaimba huo wimbo sasa unataka atoke mbele aje acheze. Maana akitoka mbele na kucheza maana yake amehalalisha hiyo statement. Mheshimiwa Rais akitoka mbele kuja kucheza wakati wimbo unapigwa, amehalalisha hiyo statement kwamba wasiopenda wabane choo. Ndio message ambayo unataka isambae katika nchi. Okay, unataka huo msemo ndio msemo usambae katika nchi kwamba bana, kama upendi bwana bana choo. Ndio unataka. Vitu vingine vya kijinga. Mwe mnauliza watu wa kuwasaidia. Sio unakaa na watu wako tu wale ambao wanakusupport support kila wakati. Kuna wakati utakuwa unakaa na watu wengine ambao unaweza ukashangaa wanakupinga, lakini wanakupinga wakiwa na mantiki. Pale ungeweka kitu kingine cha kuwavuta watu kwamba jamani, nimeona mambo Mheshimiwa Rais Magufuli ameyafanya. Umeona yale sasa. Sasa bwana, hayo mambo sasa bwana, wewe si unapinga, lakini tafakari kwa hayo. Yaani hayo mambo ya kutafakarishe uweze kuona kwamba jamaa anapelekesha zao zao. Eti wasiopenda wabane choo. Unajua wewe yani kwa kweli wewe mwimbaji, yani wewe una hatari sana, yani unataka kuharibia nchi. Futa hiyo mstari katika wimbo huo. Fanya editing mpya, futa huo mstari. Sio unapeleka viongozi wa nchi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa acheze kwa wimbo wasiopenda wabane choo. Itakuwa tuna, unajua kuna vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo vina athari kubwa sana. Lakini inahitaji watu wenye kuona mbele, alafu wanaweza kuvitengua vile vitu, wanavitengua vinaviweka kando. Hiyo statement ni ya hovyo, haifai kwa mwimbaji mzuri kama wewe. Unachafua jina lako. Naomba ufikirie tofauti. Unapotunga, unatunga ukiwa na mawazo safi. Yaani kule kwingine kote kabisa ulipelekesha, yani safi. Lakini wasiopenda wabane choo, wabane choo. Maana yake nini? Maana yake nini? Tuulize swali. Maana yake nini? Yaani ndio hapo umeona umetoa sana. Wasiopenda wabane choo. Ielele. Wewe badilisha wimbo huo, usituharibie nchi yetu hapa kwa vineno neno vya kihuni huni visiokuwa na faida. Na hasa unapoongea, unapoingiza waheshimiwa, unamweka rais, makamu wa rais, unamweka kwanza rais na mke wake, makamu wa rais unamweka pale, unamweka mheshimiwa waziri mkuu, unaweka na viongozi wengine wako pale, alafu unatuambia kwamba wasiopenda wabane choo. Futa statement hiyo mara moja. Naita Mzee Fumbua Macho, ndio jina langu. Kazi yangu kufumbua watu macho kwenye kona mbalimbali. Nyewe waimbaji, mwe mna nidhamu katika uimbaji wenu, ili kwamba ikifika wakati sisi tunatafsiri maana ya wimbo, then tunakosa kigugumizi. Wasiopenda wabane choo. Akaya.